Wa sahbihi ila yaumi ddin wa ba'd. Ikhwata al-iman, wa min al-ibadati adh-dhahira, baada ya kuonyesha baadhi ya ibada za siri, sasa tunazungumza juu ya ibada au miongoni mwa ibada za zilizokuwa wazi ambazo zinafanywa wazi wazi. Miongoni mwazo as-salatu, swala, warukuu wasujud, kitendo cha kuswali, kurukuu, kusujudu, hizi zinafanywa wazi wazi. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, irka'u wasjudu, rukuuni na sujuduni, waabudu rabbakum, na muabuduni mola wenu, wafalu lkhaira, na fanyeni kheri, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa ibada hizi za rukuu, sujudu, hizi anatakiwa kufanywa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Usimfanyie mtu rukuu wala usifanye nini, usimsujudie asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hizo ni ibada ambazo anatakikana kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usionekane unamsujudia yoyote wala unafanya rukuu kwa mtu yoyote, hiyo si sawa, hiyo ni haki ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa minha, miongoni mwa ibada za wazi ni addua, kuomba dua. Anayetakiwa umuombe, ukae umlilie, ueleze shida zako, akutatulie ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ukienda kumwomba siku Allah subhanahu wa ta'ala akutatulie shida zako, kama ambavyo leo kuna Waislamu wengine, mara nyingi narudia maneno haya, wale ambao wanaenda kuombewa kwa jina la Yesu, la shaka hawa bado hawajaelewa maana ya la ilaha ila Allah. Huyo ni kiumbe, ni mwanadamu, ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hastahiki kuomba wala hana uwezo wa kukupa hicho unachokiomba, hata kama utalia kwa muda gani. Na ikitokea umepata, basi Mwenyezi Mungu katika kadari yake kaamua kukupa, lakini sio kwa sababu umemwomba Yesu. Yule binadamu hana uwezo wa kufanyia hayo, bali wewe utakuwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mola wenu anasema, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawaitikia, niombeni mimi nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi na ibada yangu hii ya kuniomba mimi dua, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wadhalilifu. Hii ibada ya kuomba ni ibada ambayo inatakiwa kufanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo watu wanashiriki kwenye maombi, na utasikia mtu Muislamu lakini ana ratiba ya kwenda kanisani kushiriki maombi haya ya kumwomba Yesu. Si sahihi kabisa, na ni upotovu huo ambao watu wanatakikana kuacha. Na hakuna dini ya mseto, hakuna dini ya mseto kushea ibada, hakuna. Qur'ani imekuja lakum dinukum waliya dini katika suratu Al-Kafirun, yeye na dini yetu na sisi tuna dini yetu, yeye na ibada zetu na sisi tuna ibada zetu. Wewe amua uende kule au baki huku, lakini Muislamu alafu unaenda kumwomba Yesu, hapo hauko sawa. Hata ukimwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia wewe ushirikina, kwa sababu Mtume hana uwezo wa kunufaisha wala kukudhuru. Anatakiwa aombe ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio maana sisi Waislamu hatumwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatumwabudu kama wanavyomwabudu wao. Amina. Miongoni mwa ibada za dhahir adhabhu, kuchinja. Mtu anatakiwa kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio mashetani. Ukiwachinjia mashetani wako wewe utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, sema Muhammad, waambie, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, vitu vyote hivi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu wote. La sharika lahu, Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika, hahitaji mshirika na haitakikani kushirikishwa na chochote. Wa bidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa nifanye ibada hizi kwa ajili ya Allah. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo katika wenye kujisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ibada ya kuchinja anatakiwa afanyiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakikani kuchinja kwa ajili ya shetani yote, na usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hayo. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asamehe kushirikishwa Lakini anasamehe dhambi isiyokuwa hiyo kwa anayemtaka. Wa minha, katika ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa kufanyiwa yeye tu, anidhru, kwamba mtu akiweka nadhiri basi aweke kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya mashetani. Ndio maana ukiweka nadhiri ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala basi utekeleze nadhiri hiyo, lakini ikiwa nadhiri ya maasi, nadhiri ya uovu, basi hautakikani kuitekeleza nadhiri hiyo. Umeweka nadhiri ya kufunga, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kitu, labda atakupa mtoto au utapata kazi, basi ni wajibu wako kutekeleza hiyo nini nadhiri. Inabadilika, inakuwa ni wajibu, lazima utekeleze, ishakuwa deni kwako wewe. Na hiyo anafanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala afanyiwi yoyote. Waliyufu nudhurahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema na watekeleze nadhiri zao. Yufuna binadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kwamba watu wema ni wale wenye kutekeleza nadhiri zao hali ya kuwa wanaogopa siku ambayo shari yake imeenea, yani siku ya Kiyama. Wa minha, miongoni mwa ibada za wazi, atawafu, ni kufanya tawafu. Leo watu wanafanya tawafu katika makaburi, na mtu kwenda kuzunguka nini kaburi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawafu hii fala yutafu illa bibaiti llah, hakuna kufanya tawafu isipokuwa katika nyumba Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa Makka. Allah anasema waliyufu waliyatawafu bilbaiti alatiq, na watu wafanye ibada ya tawafu katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa kule Makka. Kwa ukiona wanafanya tawafu nyingine yoyote ya mahali pengine, mkoa mwingine au mahali popote, wengine wanafanya tawafu kwenye mibuyu, unakuta mtu kapelekwa na mganga kwa zunguka mara saba mbuyu, zunguka mara saba kaburi, yaani mara saba anafanywa Allah, wanataka kuwafanyia hawa vinyamkera wako. Si sahihi, huo ushirikina. Hapo wewe ushtuke, wewe ni nini? Ushirikina. Kwa hiyo utatakiwa ujue kwamba ibada hii wanafanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na afanyiwe yote. Wa minha tauba, kutubia, kwamba mtu anatakiwa atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kwa mwingine yeyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun, enyi mlioamini nyote kwa umoja wenu, kwa pamoja tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kufaulu. Kwa hiyo usifaulu, usitubie kwa yote, watubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, usitubie kwa kiumbe yoyote asiye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika wa minha alisti'adha fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kuomba kinga, kuomba ukingwe. Unatakiwa kuomba kinga kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wana ulinzi zao, kuna watu wana matarasimu yao, ndio kinga.